Neno la Mungu katika kitabu cha Isaia, Isaia 55, Isaia 55 mstari wa 6, maandiko inasema, mtafuteni Bwana wakati anapatikana, mwiteni wakati ako karibu. Watu wa Mungu, Yesu anakuambia ya kwamba mtafuta wakati anapatikana, umtafuta wakati anapatikana, mtu wa Mungu, maana kuna wakati utaenda kutafuta Mungu lakini hautampata. Wakati utaondoka duniani, hakutakuwa na wakati mwingine wa kutubu dhambi zako. Mtu wa Mungu, mambo yote unaofanya, ndugu yangu, dada yangu, maandiko inasema tumtafute Mungu wakati anapatikana. Yule mtu aliyekufa na dhambi hawezi akamtafuta Mungu, maana muda wake duniani umeisha. Haleluya! Ndugu yangu, Yesu anakuambia jitenge na ulevi, ulevi wa pombe, ulevi wa sigara, ulevi wa madawa, ulevi wa miraa, ulevi wa mogoka. Ndugu yangu, dada yangu, mwisho wake ni katika moto wa milele. Maana maandiko inasema katika neno la Mungu, kitabu Wakorintho wa kwanza 6:9, First Corinthians chapter 6 verse 9, watu wa Mungu, maandiko inasema ya kwamba hata washerati hawatarithi ufalme wa mbinguni, wadhalimu hawatarithi ufalme wa mbinguni, wezi hawatarithi ufalme wa mbinguni, walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni, wachawi hawatarithi ufalme wa mbinguni, waabudu wa sanamu hawatarithi ufalme wa mbinguni. My brother, ni vyema sana jinsi maandiko inavyosema, ubadilishe, umtafute Mungu wakati anapatikana, usije ukaangamia katika moto wa milele. Uko hapo, furaha yako ni ulevi, furaha yako ni ukahaba, furaha yako ni usherati, furaha yako ni uongo, furaha yako ni raha. Yesu anakuambia mchana wa leo, mtu wa Mungu, ukabadilishe mwenendo wako na kutubu dhambi zako. Tafuta Mungu, watu wa Mungu, wakati huo anapatikana, mutafute. Ni kwa sababu ukigoja wakati, ati una wakati mwingine, hata dakika ya leo tunaongea, kuna watu wanatoka duniani kwa njia ya kifo, na mtu akisha kufa akiwa mtenda dhambi, hakunaga wakati mwingine wa kutubu. Dada yangu, ndugu yangu, umeishi maisha ya kuabudu miungu mingine, umewafanya wanadamu kuwa Mungu wako, umefanya pesa kuwa Mungu wako. Yesu anakuambia badilisha mwenendo wako, ukamwabudu Yesu katika roho na kweli. Haleluya! Andũ a mairo inya, Jesu aratwĩra tũmũcokerere, tũtigane na mehia, nĩ tondũ mũico wa mwĩhia nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene. Mũndũ wa Ngai, mũico wa ũmaraya mũico wake nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene. Mũico wa ũtharia nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene. Haleluya! Kama furaha yako ni mpango wa kando, Yesu anakuambia badilisha. Uko na mke wa kando, uko na mume wa kando, badilisha njia zako, usije ukaangamia katika moto wa milele. Badilisha mwenendo wako, usije ukaangamia ndugu. Haleluya! Hati maandiko inaendelea na kusema hiyo kitabu, mtafuteni Bwana wakati anapatikana, mwiteni wakati uko karibu.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Sikia mtu wa Mungu venye maandiko inavyosema, mtu wa mailo 4, ya kwamba maandiko inasema ati mtu mbaya na aache njia yake na amrudie Mungu, amrudie Bwana, naye atamrehemu, atamsamehe kabisa. Watu wa Mungu, wakati Mungu anakuambia badilisha njia zako, ni anakuambia kwamba usije ukatumainia dunia, maana siku ya leo kila mtu anawaza jinsi atakavyokuwa tajiri, lakini unasahau jambo moja, kuna maisha baada ya hii dunia. Unakosa kutafuta Mungu, unatafuta mali. Ikifika wakati Mungu anakuambia siku zako za kuondoka duniani zimeisha, na baada ya siku zako kuisha duniani ni hukumu, ndugu yangu. Haleluya! Ni hukumu, ndugu yangu. Siku ya leo unafurahia ukiwa na mke wa kando, unafurahia ukiwa na mume wa kando, lakini utahukumiwa kwa sababu ya mpango wa kando. Utahukumiwa kwa sababu ya wizi, utahukumiwa kwa sababu ya ufisadi. Badilisha njia zako, mtu wa Mungu, na kumrudia Mungu. Haleluya! Watu wa Mungu, dini yako haitakuokoa siku ya hukumu, maana hata mimi ninayekunenea siku ya leo neno la Mungu, siku ya hukumu nitakuwa nimepiga magoti mbele ya Yesu Kristo akiangalia matendo yangu. Kwa nini umfanye mwanadamu kuwa Mungu wako? Ndugu yangu, kwa nini ufanye sanamu kuwa Mungu wako? Yaani unafanya sanamu ati Yesu ni sanamu. Maandiko inasema vizuri sana, kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24, neno la Mungu linasema vyema hati ya kwamba Mungu ni roho, na watakao mwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Lakini wewe umejifanyia sanamu yako na ukaipatia jina Yesu. Kwa nini uabudu Mungu unayeona, ndugu yangu, ili hali maandiko inasema Mungu ni roho? Kwa nini uabudu Mungu ambao unayaguza, ili hali maandiko inasema Mungu ni roho? Hatumuoni kwa macho. Inabidi tuwe na imani, tuamini Mungu yuko katika roho. Na ndiposa maandiko inasema ikiwa hauna imani hauwezi mtukuza Mungu. Ni kwa sababu mtu wa Mungu utaanza kuabudu miungu unayoona kwa macho. Haleluya! Ni wakati wa kutubu, watu wa Mungu, nĩ ihinda rĩa kwĩrira na gũcokerera Ngai. Mũndũ wa Ngai, ndini yaku ndĩgakũhonokia, mũhunjia waku ndagakũhonokia mũthenya ũcio. Tokwĩrehia ũkauga ndĩ kanitha-inĩ. Mũndũ wa Ngai, Jesu ndakarora ndini citũ, Jesu akarora kiugo gĩake, Jesu akarora kiugo gĩake. Rekei twĩrire tũcokerere Ngai, tũtigane na ũrĩu, tũtigane na ũmaraya, tũtigane na ũici, tũtigane na ũtharia, tũcokerere Ngai na tũmwĩtigĩre mũno andũ a Ngai. Rekei twĩtigĩre Ngai, nĩ tondũ maũndũ marĩa ũreka mũthenya ũmũthĩ nĩ magakorwo me kĩrĩro kũrĩ we ũngĩaga kwĩrira mũthenya ũmũthĩ. Haleluya! Watu wa Mungu, wacheni tumrudie Mwokozi Yesu Kristo. Anakuita ndugu yangu, Yesu anakuita ili utoke katika hali ya uovu na ukamrudia. Maana wakati Mungu anapatikana ni wakati wa leo, maana kesho yako ijui. Unaweza sema uko na miaka mingi, Hapa duniani, lakini ukose kuona kesho, maana maisha ya mwanadamu haiko mikononi mwa mwanadamu. Maisha ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Mrudie Mungu, wacha maisha yako ukae kama neno la Mungu. Haleluya!